Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yanazidi kuwa mengi kweli kweli kwenye hii video ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, jinsi ambavyo Zuchu jana alikuwa anaonyesha ufundi wake kukata mauno kweli kweli stejini kule Mbeya. Kiukweli sifa zimemwendea Zuchu na watu wanasema kwamba ndio maana kina Zari Boss Lady, kina Tanasha, kina Hamisa walitupwa kule. Diamond Platnumz amekuja kutulia kwa mtoto wa Kizanzibari kwa sababu ya mauno. Watu wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz alikosa vitu kama hivi kwenye iPhone 11, amekuja kuvipata kwenye Motorola. Unaona bwana kwamba wale wazuri ambao wana muonekano mzuri kwa nje, kina Tanasha, kina Zari, kina nani, wao walikuwa hawawezi kumpa vitu kama hivyo. Diamond Platnumz amekuja kuvipata kwa mtu mwingine kabisa. Huyu akaja akasema kwa hiyo hadi nafasi ya madansa wa kike Mondi kamchukua Zuchu. Yakaja akasema mbona hivyo Zuchu, taratibu utavunjika. Ka hii inaitwa semeni msemavyo. Mimi kwa huyu kaka kama chizi vile. Huyu akaja akasema ila Zuchu bwana na kiuno balaa, alafu bado hajanifikia. Yakaja akasema tuoneshe basi na wewe. Sisi watazamaji ndo tutajua nani mkali. Kwa sababu kwamba damn full package, yani hakuna mwanaume anaweza ruka manzi kama hii aisee. Tutawakana hadharani tu, gizani tunawala. Huyu akaja akasema huyu Zuchu kama mwenda wazimu, yani yeye na wazazi wake wote anasema kwamba wanafanyiwa vitu vya kijinga kwa sababu ya pesa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto wa kiume mdomo kama Shilole, ukiendelea hivi utakuja kuingia period. Huyu akaja akasema Diamond is cost cutting on dancers. Anasema kwamba being young is good. Kitambo Zuchu agutuke. Yakaja akasema kwamba nyie endeleeni kuuliza Mondi kapendea nini, niko pale. Yakaja akasema kwamba ite Zuchu, Zuchu hilo wowowo kalitoa wapi? Kwa sababu kwamba rafu kuna wengine wana macho lakini wamekataa kuona. Yakaja akasema kwamba imagine sasa ndo yuko nako ndani. Anasema kwamba anakachimba mdogo mdogo atoki, alafu yule ni mtoto wa Uswahilini, kwa hiyo inatakiwa apate Mswahili mwenzie kama Zuchu. Yakaja akasema kwamba ameifanya kwa hasira kumuonesha Diamond Platnumz kuwa mimi ni bora kuliko Natasha ambaye ni Tanasha. Mwingine pia akaja akasema anamwaga uno kweli kweli. Akaja akasema kwamba wale wapenda nyama nyama, mapaja makubwa, makalio makubwa, haya nendeni kwa wake zenu huko, mtuachie Zuchu wetu. Watu wangu wa mikeka, okay, matangazo. Akaja akasema Zuchu ni Mtanzania kweli jamani, kwa sababu kwamba ngozi chafu Zuchu. Akaja akasema hatari kweli kweli Zuchu. Kwa hiyo Zuchu kawa dansa, si ndivyo? Akaja akasema heka heka zote lakini hata atingishiki yani. Yakaja akasema ila Zuchu bwana anajua kinyama. Yakaja akasema kwamba bado hujasema na utasema, bado hujasema na utasema. Yakaja akasema ndo avae chupi nyeupe jamani, kwa sababu kwamba Zuchu akiwa anatetemesha wowowo anatetemeka mwili mzima, kama vile ana conversion. Anasema show ya kibabe sana hii, kwa sababu kwamba mbona hujaonesha yote kaka. Yakaja akasema hamjasema na bado mtasema na mtasema, my favorite couple kimeuramba. Yakaja akasema kwamba rafu anakataa kutangaza pombe kwa ngozi kwa kigezo cha dini. Mwingine pia akaja akasema nasemaje? Anasema Zuchu wa mwaka huu nimemvulia kofia, yani kila kitu anafanya kweli. Nimeamini Marinda yakitoa akili kwamba Marinda akitoka akili zinafyatuka. Do. Yakaja akasema kwamba wewe una marinda kwani? Yakaja mwingine pia akasema kwamba hana tu wowowo maskini. Yakaja akasema lakini haiko kosa, kwamba lakini haiko kosa lake, we mwenyewe uko na wowowo. Yakaja akasema kwamba ila mwenzako yuko na mane na bwana maarufu, wewe uko na nini sasa? Na hatukutambui.
Yakaja akasema kwa hiyo tufanye nini kwa kuwa hana wowowo, yani wewe bwana na bado. Yakaja akasema sasa wowowo ndo nini? Kuna watu wana mawowowo lakini kama mafurushi ya wizi, lakini wanashindia ugali na chumvi. Anasema kwamba cha muhimu ni nyota. Makalio kwamba makalio akiyataka hata Uturuki anayapata. Yakaja akasema alafu kuna wewe na wowowo lako lakini unanuka shida, hebu lamba majivu kidogo punguze kiungulia. Yakaja akasema watu wenye makasiriko na chuki wanakuja sahihi. Yakaja akasema kwamba hana wowowo kubwa ila anajua kuzitetemesha. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba wewe umeolewa. Yakaja akasema siku hizi wowowo unaenda Uturuki tu, hana haraka nalo. Sasa hivi anatafuta pesa tu kwanza. Kwa sababu kwamba kiuno anacho ila sura ndo kakosa. Kwa sababu kwamba ulivyo ujiamini hata picha ya sura yako huweki, uso mzito kama uji wa mgonjwa, alafu anakuja hapa kumchamba Zuchu. Yakaja akasema nani alisema wameachana hawa? Anasema kwamba hawa wataoana kiutani utani tu. Yakaja akasema hawa watu ni kiki tu kuendesha kazi zao. Yakaja akasema kwamba ila ni kama wamegombana, Zuchu hana mudi kabisa na Diamond Platnumz only psychologist understand. So huyu hapa anasema kwamba psychologist tu ndo ataelewa kwamba Zuchu hapo alipo anakata maono hivyo, lakini hana furaha na mwanaume wake. Kwa sababu kwamba unaonekana una msongo wa mawazo na hauna furaha. Please stop projecting yourself through others. Heal yourself first. Yakaja akasema kwamba oya, hebu tuache unafiki aisee, Zuchu kaua humu ndani mamae. Yakaja akasema ila Monde bwana haya bwana. Huyu akaja akasema mara ya sita hii nairudia, tuheshimiane.